Sasa unapokuwa na manager, manager maana yake nini? Huyu ni msimamizi wako anayesimamia affairs zako zote. Na mara nyingi management team inakuwa ni kampuni ambayo hii imetengenezwa kwa ajili ya masuala ya kusimamia shughuli za mchezaji, maslahi ya mchezaji pamoja na manufaa yake, lakini pia inakuwa na majukumu ya kumwangalia awe namna gani, afanye nini ili aweze kuendelea. Sio, unanielewa? Huko ndiko tulikotoka sisi na huyo mchezaji unayeniambia. Tangu akiwa na timu yetu ya wakati ujao. We tulimtrain, lakini hatukumtrain tukamwambia wewe una talent. Tukawa tunamtafutia sehemu za kwenda. Tunamuelekeza fanya hiki, fanya kile. Tukiwa kwenye vilabu vikubwa tulimpatia wakati mwingine mpaka contract nyingine nzuri ili aweze kufanya nini? Kufaidi talent yake alionayo. Sasa unapofika mtu kama huyu ambaye unasimama kwa ajili ya interest yake, halafu yeye akaanza kufanya vitu na watu wengine bila consent yako, bila knowledge yako, hii ni violation ya contract. Si unanielewa? Ni tatizo la kisheria. Sasa unajua sisi watu wengine huwa tunajaribu kuangalia katika business yangu, nikilinganisha business yako na business ya mtu mwingine, wapi na faidi? Nikiona kwamba business yako hata hivyo haina haja sana, mimi nakuchukulia kama amateur tu. Amateur player unaweza ukamchukua na kumwacha wakati wowote. Lakini professional player ni mtu ambaye unaweza ukamchukua ukamwacha kwa condition. Sio? Kwa hiyo kama mchezaji hajielewi, na hii natoa tamko kwa wachezaji wengi wa Tanzania. Tuna matatizo sana kwenye wachezaji wetu wa nchi hii. Wachezaji wetu wa nchi hii hawana kitu tunakiita football education ambayo inawafanya wawe ni professionals. Hawana. Na ndio maana maamuzi yao yanachekesha. Jana alfajiri saa 12 kuna mtu mmoja kanipigia simu. Anambia, bwana dokta, naomba umcheki mchezaji huyu na hii na vitu kama hivi. Nikamwambia, haya, wewe unatokea wapi? Akaniambia mimi natokea Burundi. Unatokea Burundi? Tena ziko hapa. Message nitakuonyesheni baadaye. Nikamwambia, je, Tanzania tuna matatizo ya wachezaji kuwa hivi na hivi. Wa Burundi asema sisi hapa tuko very professional. Na tunataka sisi tuingie contract kabisa ambayo itakayoamuliwa na serikali ya Tanzania. Nikamwambia hiyo ndio mikataba huwa naweka na mimi. Sio kafanya kama wachezaji wa Tanzania. Nikampa story ya mambo ambayo yameendelea hivi siku tatu nne zilizopita. Wachezaji wanaenda na saini mikataba bila hata knowledge ya management team yake. Hii inafanyika Tanzania tu. Na unajua kwa nini inafanyika Tanzania? Kwa sababu ndio maana nilikuwa nawaambieni hata pale, msifieni mtu lakini kama hauko professional mimi siwezi kukusifu hata siku moja. Hata kama uko pale kileleni. If you are doing things unprofessionally, siwezi nikakuelewa. Siwalaumu sana Simba, siwalaumu sana Mtibwa, sivilaumu vilabu vyote vinavyofanya namna hiyo. Lakini huenda hivi vilabu vinafanya hivyo kwa sababu vina agreement fulani ambayo ilikuwa imeingiwa na wale wachezaji kabla ya hawa watu wanaojiita mameneja. Lakini kwenye context yangu ilikuwa ni tofauti. Nchi nzima ilikuwa inajua yule mchezaji nimemtoa wapi. Nchi nzima ilikuwa inajua yule mchezaji nimemgroom kiasi gani. Na hata yeye, hata baba yake wakati mwingine ananipigia simu ananiambia, da, nasikitika sana kwa sababu kuna baadhi ya vitu hata mtoto anasema siku hizi hapati idea zako, ulikuwa unamwambia afanye hiki afanye hiki. Mimi nilichokuwa kumwambia kinatosha. Ndio maana ameamua kuendelea kivyake. Lakini hatuwezi kupiga hatua, especially kwa wachezaji, kama tutakuwa hatuwezi kusimamia tulichokubaliana na waajiri wetu. Na mwajiri wako wa kwanza ni meneja wako. Mchezaji unapokwenda against manager wako, unashusha value yako. Namba moja hiyo. Unashusha value yako. Ya, thamani yako inashuka. Lakini kwenye vilabu ambavyo viko makini, umeshusha uaminifu. Hauaminiki. Kwa sababu wanaweza wakasema kama huyu alimfanyia vile meneja wake, kwa nini sisi hatusifanyie hivi? Kwa hiyo unakuwa ume devalue market value yako. Thamani yako ya soko unakuwa umeshaivunja kwa sababu wewe huaminiki tena. Na naweza nikakwambia hata kuna baadhi ya Ya agents ambao nilikuwa nafanya nao kazi kuhusu Simon Msuva. They no longer ask about him. Tena ni agents wakubwa tu, agent ambao wanasimamia tu kama wakina Pulisic, wakina Mohamed Salah, sio agent wadogo, ni maagent wakubwa, unasikia? Lakini alivyo disappoint move ya mwaka jana ya mwezi wa kwanza, dirisha dogo, akaamua kusaini mkataba wa kuextend club yake ile kwa mwanzo kabla ya kwenda huko aliko sasa hivi Difaa. Pale pale waliniambia kabisa, aisee, mchezaji kama umeshindwa kumcontrol wewe, sisi tunawezaje kumcontrol? Nikasema that is how it is. Kuna mchezaji mmoja mkubwa sana, siwezi nikamtaja jina lake hapa. Alishawahi kufanya kitu cha namna hii wa nyumbani hapa, ilimkosti sana.
Wa nyumbani hapa.
Na hata yeye ukimuuliza, ukikaa naye atakwambia katika mistake ambayo nitamshauri mchezaji yote wa Tanzania asifanye ni kuchezea mambo ya management.
Kumaanisha yule.
Ni kuchezea mambo ya management. Ukichezea mambo ya management utakula hasara, utapoteza thamani yako kwenye soko, utapoteza kuaminiwa. Kwa hiyo unapokuwa kijana, hebu jaribu kuwa professional ili watu wakuonyeshe njia za kupita, utafanikiwa. Mbona tunaleta wachezaji Tanzania? Tumewatoa, watu wametuamini, wanajua kwamba Tanzania kuna mtu fulani, yule mtu nikifanya naye kazi, huyu mchezaji atapata soko. Kwa sababu wanajua sisi tunaweza asipopata timu Tanzania, atapata timu Ethiopia, atapata timu Egypt, atapata timu Tunisia, atapata timu Morocco. Ili mradi amepitia mikononi mwangu. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba hii kitu tuiobserve sana, na nafikiri mimi niko naandaa kozi, nafikiri nitaitisha seminar kipindi ambacho baada ya ligi kuisha, nitaita wachezaji. Nataka niite wachezaji wa vilabu vikubwa hapa Dar es Salaam, walioko Morogoro nitawafuata, Mbeya nitakwenda mwenyewe, na Shinyanga nitakwenda, Mwanza nitakwenda, Kagera nitakwenda, Musoma kote nitakwenda kuhakikisha kwamba natoa knowledge kwa wachezaji ili waweze kujua umuhimu wa kufanya kazi ukiwa contracted na mtu. Wachezaji wengi wa Tanzania, hii nakwambia experience, wanapata mishahara midogo sana kwenye contract zao, wanapata sign on fee ndogo sana kwenye mikataba yao kwa sababu ya kukosa management. Hilo tu. Nasikia. Nilipokuwa niko shule kabla sijarudi na PhD, Msuva nilikuwa nimemruhusu aende kucheza Azam. Baadaye tukawasiliana, ikaonekana kwamba Azam alikuwa anakosa nafasi na vitu kama hivyo. Tukafanikiwa kumtoa Azam tukampeleka Moro United. Akacheza akaonekana, Yanga wakamsajili. Nilimkuta Yanga akiwa na mshahara mdogo sana. Nilimkuta Yanga akiwa na mshahara mdogo sana. Kwa huku nyuma tukakaa tukasema sasa bwana, na kama una kumbukumbu vizuri, baada ya mimi kuingia performance ya Msuva ilipanda ghafla. Na watu wakawa wanajiuliza amefanya nini. Hapana, it's how you talk to players. Ni namna gani unavyoweza kukaa na mchezaji ukamwambia afanye nini. Wewe kama mtaalamu utaona mabadiliko tu. Waulize wakina Tambo, waulize wakina wachezaji wote ambao nilishawahi kufanya nao kazi, watakwambia the way you talk to a player is important kumbadilisha, na atabadilika. Baadaye nikamtengenezea deal mbili. Moja ilikuwa aende Bidvest ya South Africa. Wakati huo hapa ameongoza kufunga magoli. Nikamwambiaje, klabu haiwezi kukuruhusu, mimi naijua. Kwa hiyo chepuka, mimi nitajua cha kufanya. Mimi nilikuwa katibu mkuu. Tukamruhusu na baadhi ya watu wangu mle ndani, akaenda kufanya trial, lakini trial haiku materialize. Akarudi, kesi ikaendelea, ikaisha, tukatafuta opportunity nyingine. Baadaye nilipotoka Yanga nilikuwa tayari nina conversation za kwenda Morocco. Lakini mwaka wa kwanza nilishindwa kuimaterialize kwa sababu Msuva alikuwa bado na mkataba mrefu. Kwa hiyo niwaambia Morocco, kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kununua kwa hela nyingi, nikamwambia msubiri kwanza at least mwaka huu ubakie. Walikuwa wamebakia mwaka mmoja, wale jamaa nikamwambia sasa mnaweza mkatoa kiasi fulani cha fedha. Wale jamaa walikubali kumnunua Msuva kwa dola 100,000 ya Tanzania. Lakini sasa ujue tatizo la kutojua business ya mpira. Nikaongea na uongozi uliokuwepo wakati wa Young Africans, nikamwambia jamani, CEO wakati huo alikuwepo Mkwasa. Nikamwambia ndugu yangu, hii deal imekuja, Hawa watu wanataka upunguze value ya mchezaji ili mtengeneze kitu tunakiita sign on agreement. Sign on agreement ina advantage moja kwa timu unayouza mchezaji. Sababu hata kama utakuwa umemuuza kwa hasara, let's say Yanga wangekubali kumuuza yule mchezaji kwa dola 60,000. Yanga leo hii wangekuwa wana zaidi ya dola 250,000 kwa hela ambayo Jedida wamemuuza huyu mtu Raja Casablanca au Wydad Casablanca. Wangepata hiyo hela at least 20%. Wakakataa kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo mchezaji kahama Jedida kwenda Wydad, Yanga haikupata hata 100. Hii ni kutojua business ya mpira. Business ya mpira, unapouza talent ya kijana, unamwona ni talented, lazima ugambo. Ukisha gambo, gambling always inaleta manufaa, japokuwa gambling nyingine zinafeli. Kwa hiyo ndugu yangu, kwenye mambo ya management, tatizo kubwa haliko kwa managers, tatizo kubwa liko kwa wachezaji. Attitude na education. Na education.